Kutamka. Zamani tulipokuwa tukiokoka miaka ile, tulitafuta kwa nguvu nyingi tujazwe Roho Mtakatifu, hata kwa kufunga, hata kwa maombi, hata kwenye mikesha, tulitamani kujaa Roho Mtakatifu. Leo wanaookoka leo sijui wana kiu ya aina gani. Hawawezi kuwa na kiu ya kuomba, hawana kiu ya kufunga, hawana kiu ya kuja kanisani kukesha. Watu wanataka walale kwao, kisha fika mahali hatamani kuja kanisani, anajikuta ni mtu ni mwoga. Akitembelewa na wachawi anaanza kufikiri kuhama mji huo. Lakini kiboko ya mchawi ni aliyejaa Roho Mtakatifu. Aliye na Roho Mtakatifu, yani mchawi hakatizi. Ni kama vile umepika chai ya maziwa, maziwa mazito mazuri, na baada hapo nzi anayatamani, anataka atue alambe kidogo maziwa, lakini akijaribu anakuta maziwa ni ya moto. Nzi utamuona anapita tu kwenye ile anga ya maziwa, anaenda anatua pande ule, anasema labda nikirudi nitakuta imepoa. Anarudi tena, anaona ni moto. Mwisho wake akikatiza vibaya kwenye anga lile, anatumbukia. Anatumbukia. Hata wachawi ni hivyo hivyo, wakijaribu anga la watakatifu, mwisho wake anatumbukia. Unasikia ndege yake imedondoka wakati wowote, kwa sababu amekatiza kwenye anga lenye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakumwambia sasa nakuaibisha, anamshusha. Amekamatwa na nguvu za Mungu. Nao wanajua ya kwamba walio na nguvu za Mungu hawachezewagwi. Walio na Roho Mtakatifu hawachezewagwi. Na shetani hashughuliki na dini za watu, anashughulika na waliookoka. Ndio anajaribu mara kadha wa kadha, anajaribu. Kama wewe unavyoweza ukapiga simu Mwanza ukauliza, wengine unaweza tukawa tunahubiri hapa, lakini wako wanaopiga simu wanauliza Mwanza kwa jamaa na mandugu, wasema hivi, mnamfahamu Askofu Mbaraka? Mnajua habari zake? Hebu tupeni, yuko huku. Watakuambia yule tunamfahamu, ni mchungaji, ni mhubiri, ni kiongozi. Watakutumia habari zangu, utapata. Kwa nini? Unao marafiki wanaotujua. Siku ile nilisikia kwenye gari tulimokuwa tumekaa siku ile, nilisikia watu wanaongea Kisukuma. Nikasikia wanaongea Kisukuma, na yamkini hata hapa Wasukuma wanaweza kujua. Wanaweza kujua. Kwa sababu huwa napenda kuambia kwamba Wasukuma wanatarajia kutawala dunia nzima kwa lugha yao. Kwa lugha yao. Popote Msukuma alipo hafichi lugha yake, anaongea, anazungumza, haoni aibu. Haoni aibu. Na watu wengine ambao tunawafahamu wasioona aibu kwa lugha zao ni mtu anaitwa Mjaruo, Mluo, watu wa kutoka Kisumu, kutoka Tarime, kutoka Rorya. Hawana aibu kuongea lugha yao. Wengine wanaweza kufika mahali wakanyamaza kimya. Huwa pale nikifika Dodoma najaribu kuwachangamsha, waambie hivi, Wagogo mko wapi? Mbona Wagogo hamuongeaji? Mnaogopa lugha yenu? Utakaa Dodoma utasikia Mgogo anaongea. Watu wengine wanaona aibu kwa kabila zao, lakini kama Mungu amekupa hiyo kabila, kwani uione aibu? Ni yako. Ni yako. Bwana aliona vema akupe. Wanaona aibu. Wengine wapo ambao wanataka kabila zao zibebe, zingine zimezwe. Wanakuwa kama samaki yule mkubwa anaitwa chengu.
Anataka Messi. Lakini aliye na Yesu na sisi tuliye na Yesu tunatamani kuona upagani unamezwa. Yesu anabaki juu zaidi. Watu wamuone Yesu aliyo ndani yako, si wa kawaida, hana uchoyo, ni kila mmoja akimwendea anaokolewa. Mungu asifiwe tena. Nikupe ka ushuhuda kifupi. Nikupe ka ushuhuda kifupi. Mwaka wa 84 tulienda mkesha. Tulipoenda kwenye mkesha miaka hiyo, tunakeshea kwenye nyumba ya mchungaji kwa kule mkoa wa Mara, wilaya Tarime. Ujambazi ulikuwa juu zaidi, wizi ulikuwa juu zaidi wa kuiba mifugo. Ilipofika saa 2 ndio tumeenda kwenye mkesha. Tumeingia kwenye ile nyumba, kanyumba kenyewe kalikuwa kadogo sana, si kakubwa sana, kadogo sana, labda hata tungekakata hapa pa kafike hapa, na chumba cha mchungaji pale. Hapa tuliingia watu karibu 20 hapa. Saa 2 risasi zikaanza kupigwa kwa jirani. Pa, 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 risasi zikapigwa. Tukasema leo hali mbaya. Ndugu zangu, leo hali mbaya. Tutawekesha leo kweli, leo mkesha wa leo tutakesha. Hali mbaya. Pa, pa, pa. Ng'ombe zikaibiwa, zikaondoka. Majirani wameanza kupiga yowe. Si debe, si mlango wa chuma kama huu. Yaani ukikanyaga hivi unaingia nao. Lakini woga umetukamata tuliokuwemo humo. Na ninakumbuka kwenye ibada ya mkesha alikuwemo na mwanajeshi. Amekuja kwenye mkesha. Kumbe na wao huwa wanaogopa risasi. Ameingia yeye kabisa kwenye kauvungu. Ametulizia huko. Akipiga, hiyo ni CMG. Hiyo ni CMG. Inabeba risasi kadhaa. Sisi nafua tujue hata inabeba ngapi. Sisi tunasema sasa hivi zikapigwa zikapigwa, baadaye ikanyamaza, yote ikapigwa, wakanyamaza, wakaanza kufuatilia ng'ombe. Risasi zimepigwa, imeenda saa 3, saa 3, saa 4. Tukasema jamaa, tuanze ibada. Tuimbe pole pole. Jamani, leo ibada ya taratibu. Jamani, leo mmesikia majirani hapa wameibiwa, twende pole pole. Tukafanya ibada ya uoga. Tuliimba wimbo mmoja, ibada ikafunguliwa, neno likasomwa, tukaanza. Waliposikia tunaomba, majirani walikuja kama wamealikana kutuvamia sasa watufanye mbaya. Ule mlango unaweza kanyaga hivi unaingia haufunguki. Unakanyaga hauendi. Tunasikia risasi zinapigwa. Tunasema wakufa leo atakufa. Lakini ukifa hapa ni mbinguni. Mwisho wake Roho akashuka. Uoga haukuwepo tena. Tukawa majasiri. Hata yule ambaye asiyeomba siku hiyo aliomba. Wako wavivu wa kuomba, hata tuombe tuombe hawaombaki. Lakini ndugu yangu, jambo likikufika unaomba uko vibaya. Tuliomba kuanzia saa 3. Amen ya kwanza ilikuwa saa 11 alfajiri. Tumeomba, tumelia, tumenena, tumenini, tumeomboleza mpaka saa 11. Bwana akasema, nimesikia kilio chenu, nimesikia machozi yenu, na maadui zenu naenda kuwafuta, msiogope. Neno kuogopa, tukatiwa moyo kwamba tusiogope. Saa 12 tumemaliza maombi, tunaangalia naye nani aliyeumia katikati yetu, tuko wazima. Jamani, tunaahirisha ibada ya mkesha, twende nyumbani. Watu tukaahirisha mkesha, kila mmoja anarudi. Tukasema ibada ya leo hakika Tumemuona Mungu. Haikuwa ibada ya kawaida. Kwa nini sio ya kawaida? Roho Mtakatifu alishuka katikati ya ibada mwenyewe kujitambulisha, kututia moyo kwamba tusiogope, yuko pamoja na sisi. Hebu fikiri, mtu wa Mungu, wakati mwingine unaweza kufika ukaogopa. Mtu anakwambia, anatokea kama mama labda ameolewa, anaambiwa ni marufuku kwenda kanisani, ni Jumapili tu peke yake uende kanisani, baada zingine nyumbani fanye kazi. Hapo yataka nguvu ya Mungu itumike, nguvu ya Roho Mtakatifu ifanye kazi, umsikilize Mungu anasemaje. Mungu anakwambia nenda kanisani, mwanadamu akakwambia hakuna kanisani, tena akuchagulia. Kumbe huko kwenye vichaa ndiko kuliko na Mungu. Huko wanakokuambia kuna vichaa walioharibikiwa, huko ndiko Mungu anamokaa kwa vichaa. Na akisha tulia kwa vichaa, anawafanya kuwa chombo chake kiteule, wanatembea kwenye uwepo wa Mungu. Nini kilichofuatia? Yale machozi tuliolia siku ile, jambazi popote walikokuwa wakienda kuiba walikuwa wanapigwa risasi, wanauawa. Yaani ikatokea operation ya Mungu mwenyewe, wanaenda kuiba huko huko wanauawa, wanauawa, wanaenda kuokota ndugu zao mizoga. Mabadiliko yakatokea. Waliokuwa kinyume na kanisa, unashangaa wanafutwa kazi. Futwa kazi. Watu wakasema hawa watu ni wachawi. Hawa watu tunaona wanaombaomba, kumbe ni wachawi. Kumbe si uchawi, umegusa mboni ya Mungu mwenyewe. Jicho la Mungu umeligusa. Watu waliokoka hawagusagwi, wana nguvu zisizo za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kama hapa, udongo kama huu, mlima kama huu ni wa kichangalawe, hauwezi ukapiga baruti. Lakini unataka kupiga baruti, lazima jiwe liwe jiwe gumu. Jiwe gumu litacholongwa, litachongwa, litachongwa, baadaye litashindiliwa, baadaye linapigwa baruti, linapasuka. Na ukitaka kuona nguvu ya Mungu ni pale palipo na ubishi. Kwenye ubishi utamuona Mungu anavyojitukuza kwamba yeye ni Mungu. Roho Mtakatifu anashuka isivyo kawaida. Isivyo kawaida. Watu wanaanza kusema hawa watu si wa kawaida, hawa watu si wa kawaida. Ni kweli si wa kawaida, kwa sababu Mungu amekaa ndani yetu, ametufanya kuwa mawakili wa siri zake Mungu mwenyewe. Yesu akawaambia, kaeni Yerusalemu msitoke. Na mimi ningekwambia asubuhi ya leo, kaa ndani ya Mungu usitoke. Tafuta uso wa Bwana, taka Bwana akuonekanie, aonekane, aseme ndio niko hapa. Uondokane na mashaka. Siku za leo watu wanatembea na mashaka ya kurogwa, wana hofu ya kufa, wana wasiwasi. Lakini nakwambia ukiwa naye Yesu usiogope, Bwana atakupigania. Nguvu iliyomo ndani yako si ya kawaida unavyodhania na unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Warumi. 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 Katika kitabu cha Warumi, katika sura ya 8 Warumi, Mstari wa 26, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hatujui kuomba jinsi inavyopasa, jinsi inavyopasa. Na hiyo ndio watu wa dini inawatesa. Anasema, unajua tukija kwenye makanisa yenu hamtupi hata mipangilio ya sala, hamtupi mipangilio ya kuomba, hamtupi mpangilio. Wanataka tuandikie liturujia ya maombi. Liturujia maombi. Oh Baba, hivi na vile na vile. Lakini Roho mwenyewe anatupangia maombi anavyotaka. Tena anaomba kwa kuugua. Yaani akili zako hazina matunda. Unaanza kumwombolezea Bwana. Watu wakikuangalia wanasema, hivi amepungukiwa nini? Mbona chakula nacho? Hivi ni nguo mbona nazo? Mbona pesa nazo? Lakini ni nini kinamfanya anaugua, anaomba, analia, analia? Wataona vema wakatuita sisi ni kanisa la kulia. Akasema, jamani, hili ni kanisa la kulia. Ilinipa tabu sana tulipoenda kuanzisha kazi pale Tarime, wilaya Tarime, mkoa wa Mara, kijiji cha Silali. Tulipata tabu sana mwaka wa 85. Tulipanga mji wa